Mheshimiwa Ruth Kuya Itabo, MCA Lodwar Municipality, aidha amewasihi wakazi wote wanaoishi mahali ambapo si salama wakati wa mvua waweze kuhamia sehemu ambayo itakuwa ni sawia. Amesema hayo huku akisema mvua kubwa inayonyesha kwa sasa italeta mafuriko makubwa zaidi na kuwasihi wakazi hao kufanya hivyo kwa wakati.
Ningependa kueleza wakaazi wa Turkana, mvua iko inanyesha. Wale watu wanakaa karibu na mitoni wahame, wasikae karibu na mito, na watoto wasiwachiliwe kwenda kuogelea mtoni, kwa sababu hii maji inakuja ikiwa maji mingi. Hairuhusiwi watoto kwenda mtoni. Na hii likizo ni likizo mrefu. Ningependa hata kuambia wazazi wachunge watoto wao, wakae na watoto manyumbani vizuri, kwa sababu kuna wazazi hawajui hata watoto wao wakifunga shule, bora mtoto apite hapo sanduku na aondoke. Tafadhali wazazi, tuchunge watoto wetu, tuchunge watoto wetu na tuwaangalie kwa hii wakati wa mvua. Tusiachilie tu watoto watembee ovyo ovyo.
Wakati huo huo, aidha Mheshimiwa Kuya aidha ameweza kuwasihi wanaosimamia kawi katika kaunti ya Turkana waweze kushughulikia, kwani imeleta hasara nyingi kwa wakazi ambao wanaoishi katika kaunti ya Turkana, akisema baadhi ya bidhaa zao na vitu ambavyo hutumia nyumbani vimeweza kuharibika kutokana na ukosefu wa umeme kwa baadhi ya sehemu. Amesema hayo huku akitoa msimamo mkali kuwa endapo hawatarekebisha, yuko mstari wa mbele kuweza kuongoza maandamano ambayo yataleta kuwatimua wanaosimamia maeneo hayo. Amemsihi waziri anayesimamia katika kaunti hii ya Turkana, anayesimamia kawi, kufanya hivyo kwa haraka ili aweze kuwanusuru wanabiashara ambao wameenda hasara kwa muda mrefu. Huyu hapa akizungumza wakati huo.
Mambo ya stima ya Lodwar iko na biashara fulani watu ya stima wanafanya, na hatuwezi kubaliana na hiyo maneno ya stima. Watu wa stima wanafanya biashara, wanaweza kuhakikisha stima ikifika usiku, wanazima stima mchana na usiku wanahakisha. Kuna biashara inaendelea yenye hatutaki na watu wa stima. Kama watu wa stima wamechoka na kazi, waende makwao. Kuna wakati waliandika watu kutoka down country, hakuna Mturkana aliandikwa hata mmoja, wakaandika watu kutoka down country wakaleta hiyo watu hapo, na hawakuchanganya hata Mturkana, hawakuweka hata Mkikuyu, hawakuweka hata Mjaluo wa Lodwar, hawakuweka zile kabila zinakaa Turkana. Walienda kuandika watu Nairobi, wakaleta kutoka Nairobi. Sijui Turkana tunakosa Mjaluo, sijui Turkana tunakosa sijui Turkana tunakosa Wakikuyu. Ndio watu wa stima wanaenda wanatuletea watu. Waziri wa stima, hebu chunguza hiyo maneno. Kama hakuna, sisi tutaandamana, ile kuandamana ile mbaya yenye haijawahi andamanwa Turkana kwa sababu ya stima. Biashara yetu yote tunatumia stima. Biashara ya kunyoa kinyozi ni stima. Biashara ya saloon ni stima. Nyama ni stima. Kila kitu yetu ni stima kwa sababu tunaweka kwa fridge. Sasa hakuna biashara inaendelea Turkana, na ikifika mwisho wa mwezi wanataka tulipe stima.
Wakati huo huo, aidha, mama ni moja amemsihi waziri anayesimamia kawi kaunti ya Turkana kuweza kuhakikisha kwamba wakazi wanapokea kawi kwa muda unaofaa, kwani wanalipia mno.
Bomolewa, alafu wanaweka stain yetu hapo.
Amesema hasara kubwa ambayo wamepata hivi majuzi ni jambo la kusikitisha mno.
Mimi naenda na watu wangu nywee. Wao unaomba 2027 na mimi naomba 2027, na hii market ndio itanipea 2020.
Kwa habari hizo ndipo napotamatisha awamu hii ya jarida kwa wakati huu. Tupatane kesho. Bye bye.